Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam: buniya al-islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami as-sala wa ita'i zaka wa sawmi Ramadan wa hajji al-bait. Amma ba'd. Amma baada yaliyotangulia, tupo katika ofisi za msikiti mkuu wa wilaya wa Mafia kuzungumzia na kutoa faida kidogo kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Msikiti mkuu wa Mafia uko katikati ya kijiji cha Kilindoni ambao ndio msikiti mama kwa hapa Mafia. Leo tumebahatika kutembelewa na waandishi wa habari wetu na wametuomba tuweze kueleza utukufu wa mwezi huu wa Ramadhan, nini faida zake, nini faida za kufunga, nini hasara za asiyefunga na mengineyo. Kwa hiyo kwa kuanzia tutaanzia hukumu saumi Ramadhan, hukumu ya kufunga mwezi wa Ramadhan. Nini hukumu ya kufunga mwezi wa Ramadhan? Saumu Ramadhan farila, saumu ya Ramadhani ni fardhi kufunga. Wal aslu fi faridhihi alkitabu was sunna, na asli katika ule ufardhi wake ni kutokana na kitabu na sunna, wal ijma, na ijma, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ambao wameamini, kumefaradhishwa kuna nyinyi kufunga kama walivyofaradhishiwa nyumati nyingine zilizotangulia. Lengo na madhumuni la'allakum tattaqun, kwa ajili mpate kumcha Mwenyezi Mungu, yani muwe wacha Mungu. Hapa tunapata faida kwamba hii Ramadhan endapo utaifunga sawa sawa na utajiepusha na yale yote ambayo Allah amekataza, basi utaingia katika malengo yale la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na tukiangalia ulama waliopita nyuma, wao walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafikisha katika mwezi wa Ramadhani. Walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inda hudhuri shahri Ramadhan, yani kuwafikisha. Kanu yad'una Allah sittata ashhurin an yuballighahum Ramadhan thumma yad'unahu sittata ashhurin an yataqabbalahu minhum. Miezi sita ulama Waislamu waliotangulia, wanawazuoni as-salafu salih, walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu muda wa miezi sita awafikishe katika mwezi wa Ramadhani, na muda wa miezi sita wanamuomba Mwenyezi Mungu ayakubali yale matendo yote walioyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu katika mwezi wa Ramadhani kuna ofa nyingi nyingi sana ambazo hawakupewa ummati mwingine wowote, umepewa huu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wakimuomba Mwenyezi Mungu awaingize katika Ramadhani na pia ayakubali yale walioyatenda katika mwezi wa Ramadhani. Turudi tu katika tamko la Ramadhani. Bima sumia Ramadhani, kwa nini umeitwa mwezi wa Ramadhani? Ile Ramadhani nini?
Qila liannahu yarmadu dhunub au yuharriquha au yuhlikuha, ni kwamba huu mwezi ni special kwa kuyachoma madhambi. Huu mwezi ni special kwa ajili ya kuyachoma madhambi na au kuyaangamiza kabisa, lakini ni madhambi maalumu ambayo yale si katika yale kabair makubwa ambayo yatakiwa sababu zake za kufanywa. Lakini haya madhambi madogo madogo labda mtu aliyoyafanya katika miezi 11 iliyopita, basi akifunga sawa sawa katika mwezi wa Ramadhani, Allah anaziyayusha yale madhambi yote, anayachoma, anakuwa safi mpaka Ramadhani ikimalizika anakuwa mpya. Hii ndio faida kubwa tuliyopewa sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika huu mwezi wa Ramadhani. Ima dalili ya kwamba sisi tunatakiwa kufunga ni pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, buniya alislamu ala khams, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Katika nguzo hizo na moja ni saumu Ramadhani, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukirudi nyuma kidogo, Ramadhani hii amefardhishiwa Mtume Muhammad na tukapewa sisi ndani ya mwaka wa pili Hijiria, wakati Mtume yuko Madina, imefardhishwa Ramadhani. Waislamu baada ya kutangaziwa hawakarudi nyuma, wakaingia katika kazi ya kutekeleza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi Waislamu duniani kote, na kila mmoja akajipanga vizuri, akamuomba Mwenyezi Mungu atakayoyafanya katika mwezi wa Ramadhani ili ayapokee, na zile ofa zote alizozitoa Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani zifanyiwe kazi ili tufikie katika malengo ambayo ameyataka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kupitia mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani una mambo mengi, una fadhila nyingi, la tuhsa, hazihesabiki kwa kweli, mengi sana. Na moja katika faida ambayo ni kubwa ni kuonyesha kwamba Qur'ani yenyewe imeshushwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Qur'ani hii tunaisoma basi imeshushwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na si Qur'ani tu, vitabu vyote alivyovishusha Allah ameviteremsha katika mwezi wa Ramadhani. Vitabu vyote alivyoviteremsha Allah ameviteremsha katika mwezi wa Ramadhani. Allah anasema katika Qur'ani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna anzalnahu fi lailatil qadri. Hii ni kuonyesha kwamba kuna utukufu mkubwa. Kwa hiyo mwezi wenyewe mtukufu, halafu ukashushiwa kitu kitukufu ndani yake. Kwa hiyo tuna utukufu wa vitu viwili. Endapo tukivifanyia kazi vizuri, nina imani kila mmoja wetu ataondoka katika mgongo wa dunia hii na hali ya kuwa ametakasika, hana dhambi. Kwa sababu hayo anayasadikisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, asiyamu wal Qur'an, funga hii na Qur'ani, yashfa'ani lil'abdi yawm alqiyama, itamuombea au zitamuombea mja siku ya Kiyama. Saumu itakuombea wewe uliyeifunga sawa sawa, Qur'ani itakuombea wewe ambao umeisoma sawa sawa. Yaqulu siyam, itasema siyam, ay rab manatuhu tuama washahawati bin nahari, huyu nimemzuilia kula mchana mimi. Ile saumu inasema huyu nimemzuilia mimi kula mchana, nimemzuilia kufanya shahawati zake, alikuwa na wake zake wa halali, lakini nimemzuilia kwa mchana kwa ajili ya kunitekeleza mimi. Fashafi'ni fihi ya Rabbi, basi nakuomba umsamehe huyu bwana. Wayaqulu alquran, na Quran nayo itasema mana'atuhu an-nauma bil-laili, nimemzuilia huyu kulala mchana, kulala usiku, nimemzuilia huyu kulala usiku. Fashafi'ni fihi, basi ya Rabbi Na muombea uombezi umsamehe, fayushafiani, Allah atakubali uombezi wake. Huu ni kuonyesha utukufu tuliopewa sisi watu wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambapo tutaitumia vizuri Qur'an, tutaitumia vizuri mwezi wa Ramadhan, basi nina imani kila mmoja atatoka hali ya kuwa hana dhambi hata moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika upande wa Qur'an alikuwa akijitahidi sana katika mwezi wa Ramadhan, kitu ambacho Waislamu wengi leo tumewacha. Ramadhani tunaona ni ile kukusanya mafutari mengi tu, basi jioni mtu akafutari futari chungu nzima. Yale mambo ya ahamu muhimu, Jibril mwenyewe akimshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani kumfundisha Qur'an. Kila Ramadhani Jibril alikuwa anashuka kwa Mtume kuja kumrejeshea tena muraja wa Qur'an. Sisi tukahimizwa tujitahidi sana, hasa nyakati za usiku kuisoma Qur'an ni vizuri sana, kwa sababu wakati huo huna shughuli za kidunia, umetulizana na ni wakati muwafaka, ni wakati mzuri sana wa kuisoma Qur'ani, hasa wakati wa usiku. Nadhani mtangazaji ulinipa fikra na mawazo kwamba saumu hii ya Ramadhani inaonekana kwamba vijana wengi hawafungi, inaonekana wafungaji wengi ni wazee, vijana wengi wanakuwa na shughuli zao, wanaona kwao si wajibu. Niseme kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kulihimizia hilo na kuihimizia swala amesema watoto hawa wakifikia umri wa miaka 7, muru auladakum bisalati li 7 sinin, yani waamrisheni watoto wenu kuswali wakifikiria umri wa miaka 7. Wadhribuhum ala tarkiha bi'ashri sinin, wapigeni juu ya kuiwacha swala wakifikiria umri wa miaka 10. Sasa huo ni upande wa swala, lakini ulama wame kijana akifikiria umri wa miaka 7, miaka 6 akafanya tamrini ya kuweza kufunga, akafanya mazoezi ya kuweza kufunga. Nakumbuka hata sisi tulipokuwa wadogo ulikuwa unafunga asubuhi mpaka saa 6, mambo yamekuzidia, unaruhusiwa basi nenda kanywa maji kwanza, nenda ukale. Siku ya pili unafika mpaka saa 7, siku ya tatu unakwenda mpaka saa 8, siku ya 4 basi ala kula hali unakwenda mpaka unazoea. Kwa hiyo kupitia hadithi hii wanazuoni wamefafanua sana katika kitabu kile Ash-Shamail kuelezea kwamba ni vizuri mtoto akapewa mazoezi ya kufunga hapa hapa kuanzia muda huu anapoamrishwa kuswali wa miaka 7, na atakuwa akishaingia katika mukallaf, mtoto amekuwa ni baligh, aqil, mukallaf, hapo sasa ni lazima afikiwe bakora, aidha kwa kuiacha swala na pia hasa kwa kuiacha saumu, kwa sababu ameshakuwa yeye ni mukallaf. Ramadhani imekusanya mambo mengi kama tunavyosema, ndani yake kuna utoaji wa sadaka, ni ahamu sana katika mwezi wa Ramadhani. Afdalu sadaqa sadaqatun fi Ramadhan, bora ya sadaka ni sadaka ambayo mtu anaitoa katika mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ni shahrul muwasa, mwezi wa kusaidiana. Amehimiza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale ambao wanavyo kuwasaidia wale ambao hawana. Man fattara saiman, atakayemfunguza au kumfuturisha aliyefunga, basi aelewe kwamba atapata malipo makubwa, malipo makubwa, na wala hatapunguziwa katika malipo yake kitu chochote. Ramadhani kama tunavyoelezea fadhila zake ni nyingi, lakini yale ambayo tunaweza kuyafanya ni bora tukayaendea, kuhudhuria katika vikao vya darsa, kuisoma Qur'ani kwa wingi, kusimama usiku kwa ibada mbalimbali, si tarawehe tu, hata sala za tahajjudi natakiwa uzidishe sana katika mwezi wa Ramadhani.
Tujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tufikie katika mambo yaliyokuwa mazuri, ili Allah aturidhie tunakokwenda huko mbele za Allah na mambo yetu yawe yapo shwari. Tumehimizwa katika mwezi wa Ramadhani kusimama katika sala za usiku, hasa sala ya tarawehe. Mtume anasema atakayesimama na imamu hata yansarif, mpaka akamaliza, anaandikiwa ibada ya usiku mzima. Umesimama kutoka saa 2:30 na imamu wako, aidha mpaka saa 4, saa 3, saa 5, ibada mmemaliza, wewe unaandikiwa thawabu za kisimamo cha usiku mzima. Kwa hiyo hapo si padogo, ni sehemu kubwa nayo kuweza kuichukulia faida ili tukaweza kufika vizuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuna mambo mengi ya kueleza hasa ambayo yanafungamana na huu mwezi wa Ramadhani, na ndio maana tumeweka vipindi siku hadi siku kwa ajili ya kuweza kupata faida mbalimbali katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kikubwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuingize ndani ya mwezi huu inshallah, tuufanyie kazi na yale ambayo tutakaoyafanyia kazi tumuombe Allah ayadumishe, tudumu nayo mpaka yakutane na Ramadhani nyingine. Kikubwa nihimize kwa vijana, jamii yetu ya Kiislamu wote kwa pamoja tuchukue faida hizi tulizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nakumbuka Nabii Musa alayhi salam aliitaka yeye Ramadhani, inni ajidu fil alwahi ummatan yasumuna laka shahran, mimi nakuta katika mbao hizi Arab umma ambao wanafunga kwako mwezi mzima, na kila siku unawaacha huru na moto watu ambao wanastahikiwa kwenda katika jahannam, wewe unawaacha huru na moto, jaalia hao ni ummati wangu mimi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Musa, hum ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hayo ni ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi ndio tumepewa mambo hayo na sisi ndio wa kuyafanyia kazi ili tuweze kufikia katika malengo ambayo ametuelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeeleza kwamba moja katika utukufu wa mwezi huu wa Ramadhani ni kwamba vitabu vyote vya alivyoviteremsha Allah amevishusha katika mwezi wa Ramadhani. Unzilat suhufu Ibrahim awwalu lailatin min Ramadhan, mbao za Nabii Ibrahim zimeshushwa usiku wa kwanza katika mwezi wa Ramadhani. Wa unzilat at-Taurat li sittin malat min Ramadhan, Taura imeshushwa mwezi 6 Ramadhani. Wa unzila al-Injil li 13 malat min Ramadhan, mwezi 13 imeshushwa Injil katika mwezi wa Ramadhani. Wa unzila az-Zabur li 18 khalat min Ramadhan, Zabur imeshushwa mwezi 18 Ramadhan. Wa unzila al-Quran li 24 khalat min Ramadhan, na imeteremshwa Quran mwezi 24 katika mwezi wa Ramadhan. Hadithi hiyo ameipokea Imamu Ahmad na Imamu At-Tabarani fil Kabir. Sasa utaona si utukufu wa Qur'ani peke yake, ni utukufu wa vitabu vyote ambavyo vimeshushwa katika mwezi wa Ramadhani. Hapo akashushiwa Mtume Muhammad, maana hapo ni kutolewa huko mbinguni Qur'ani ikaletwa mpaka Baitul Uzza, nyumba iliyo katika mbingu ya duniani, min lawhil mahfudh ila samai dunya fi lailatul qadri min shahri Ramadhani, ikashushwa kwa mtume wetu Muhammad katika usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri.
Ambazo ibada zake nazo ni nyingi, na ndio maana tukasema tuna mambo mengi tuliyopewa sisi watu wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibada zinazopatikana katika huo usiku wa cheo ni khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000 kwa ibada, karibuni miaka 80. Yana mathawabu unazozipata katika huo usiku wa cheo ambao ndio uko ndani ya huo mwezi wa Ramadhani, basi ndani yake thawabu unazozipata ibada hiyo ilikuwa wewe atakiwa uifanye karibuni miaka 83. Khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000 kwa ibada. Tumepewa sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada labda ya kuyasema hayo, mwandishi, kama una swali watakaoniulize. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nadhani tumeeleza mada ya utukufu wa mwezi wa Ramadhani kwa ujumla na mambo yake yote kwa pamoja, lakini bado nimeombwa kwamba nigusie upande wa kina mama, isije ikawa yao hayawahusu wao. Mambo ya ibada ni mushtarak baina rijali wan nisa, tunashirikiana wanaume na wanawake, na ndio maana hata Allah yule Ummu Salama alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na akamwambia ana wafidatun nisai ilaik, mimi ni mjumbe wa wanawake kwako. Yuko mama mmoja, si Ummu Salama, yuko mama mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na akamwambia ana wafidatun nisai ilaika, mimi ni mjumbe wa wanawake kwako. Katika masala ya jihadi, ilikuwa ni jihadi hapo. Hadha aljihadu katabahu Allah ala rijal, hii jihadi ameiwajibisha Mwenyezi Mungu kwa wanaume, ndio wanaokwenda kupigana huko ya Rasulullah. Fa in yusayabu ujiru, wakipatwa na majeraha wanalipwa, wakiumizwa huko, katwa sikio, katwa nini, anakuwa na malipo makubwa. Wa in kutilu kanu ahyaan inda rabbihim yurzaqun, na wakiuliwa wanakuwa ni wazima mbele za Allah, Allah anawaruzuku huko aliko. Yule mama anasema wa nahnu maashira nisa, na sisi jamaa katika wanawake, naqumu alaihim, tunawasimamia. Wamekuja na majeraha, ndio tunawabandika maji, tukawakosha, tukawafuta madamu. Fama lana min dhalika ya Rasulullah, sisi tunapata nini katika hilo? Kama wenzetu wao wakienda huko wakipigana wanapata malipo makubwa, wakifa wanakuwa katika mathawabu makubwa, Allah anaruzuku. Sisi ya Rasulullah tunapata nini? Mwanamama huyo analilia thawabu naye upande wa kina mama. Mtume akamwambia yule mama, ablighi man laqiti minan nisa, fikiliza au fikizisha ujumbe wangu utakaye kutana naye katika wanawake. Nakupa ujumbe huo kila mwanamke. Kwa hiyo ujumbe ule al-ibra bi umumi lafdhi la bi khususi sabab, ujumbe ule haukuishia tu siku zile, mpaka leo ujumbe unaendelea. Wafikishie wanawake anna ta'ata zawji, kwamba kumtii mume, wa'tirafan bihaqihi, na kuchunga haki za mume, yaadilu dhalika, linalingana sawa hilo. Yule aliyepigana jihadi kule akaumizwa, yule aliyekufa kule kwenye jihadi, na huyu mwanamama anayemtii mume wake ni sawa sawa katika malipo. Mtume anamwambia yule mama, lakini waqalilun minkunna man yafalu, ni wachache katika nyinyi atakayelifanya hilo, sio nyote, ni wachache katika nyinyi mwenye kulifanya hilo. Sasa hapa tunaangalia ni jihadi, na sio makusudio alikuwa leo kuizungumza jihadi, itakuwa na mada yake siku nyingine hiyo, lakini tunaangalia ile musawa wa thawabu ule kwamba je, kina mama wanapata nini? Sasa katika Ramadhani tunajua kwamba kina mama wanahangaika sana, pamoja na kufunga, na wapo baadhi yao wanasimama katika ibada usiku na waume zao, Hakubali hata kipindi kimpite, lakini wanahangaika sana kwa kupika, kufanyaje, mahanjumati, mapochopocho, michuzi ile minene minene. Kila mara huwa anasema hata ikiingia kwenye damu ikiingia kwenye kanzu hautoki mpaka kiyama huo. Mchuzi safi kabisa. Lakini ndani yake kuna thawabu nyingi, kwa sababu yeye ameandaa chakula ambacho ni kizuri, chakula ambacho hata sengine kuna wageni wamealikwa kuja kufutari pale. Malipo yale na thawabu zile zinawaenea wote pale nyumbani, baba na mama. Kwa hiyo mwanamama hakuachwa. Ndio maana hata kule Ummu Salama kule ndiye alimwendea Mtume kule, mpaka ikashuka aya ile innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati mpaka mwisho wa aya. Wadhakirina Allaha wadhakirati, wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana wanaume na wanawake, a'adda Allahu lahum ajran adhima, wote amewaandalia Allah malipo yaliyokuwa makubwa. Kwa hiyo ukiangalia katika masala ya ibada tunashirikiana sisi wanaume na wanawake. Waman ya'mal minas salihati min dhakarin au untha, yoyote atakayefanya mema awe mwanamume awe mwanamke, Allah anasema tutampa uhai, uhai uliokuwa mzuri hapa duniani na kesho akhira. Kwa utaangalia katika ibada, si ibada ya kufunga tu, ni ibada zote tunashirikiana. Unaona Mtume katoa dhamana, anasema mwanamke idha sallatil mar'atu khamsaha, atakapoziswali mwanamke swala zake tano, waswamat shahraha, akaufunga mwezi wa Ramadhani, wahafidhat farjaha, na akaihifadhi tupu yake na maasiya, ikawa yeye na mume wake na mume wake na yeye tu basi, wa ata'at zawjaha, halafu akamtii mumewe, qila laha, endaambiwa huyu mwanamke, udkhulil janna, ingia katika pepo, min ayi abwabil jannati shi'ti, katika mlango wa pepo yoyote unaitaka. Unaona mambo karibuni manne hayo. Idha sallatil mar'atu khamsaha, sala tano kwanza. Kwa hiyo utakuta sala tano anaswali mwanamke, sala tano anaswali mwanamme. Wasamat shahraha, akaufunga mwezi wake wa Ramadhani, saumu ikawa nzuri, hakumsengenya mtu, hakumbughudhi mtu, hakufanya yale ambayo yanasababisha saumu ikawa imepotea. Halafu wa ata'at zawjaha, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha, akaihifadhi tupu yake na maasiya, wa ata'at zawjaha, akamtii mumewe. Manne hayo. Qila laha, mwanamke huyu atakwenda kuambiwa hiyo siku ya siku huko, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, ataambiwa udkhulil janna, ingia wewe mama katika pepo, mwanamke wewe ingia katika pepo yoyote unaitaka wewe, chagua. Sasa unaona hapa na Ramadhani ipo hapa, na ziada hii ya kuandaa yote yale Allah anamkusanyia, anampa mama yule kwa wema wake aliyomtendea mume wake. Na ndugu mtangazaji, tukiangalia hapa hasa katika upande huu wa maandalizi ya mama ya chakula, wanatakiwa kina baba wawe na huruma na imani, wawe na huruma na imani kwa wake zao, wawe wasaidizi kwa wake zao. Kwa sababu nakumbuka yuko bwana mmoja wa zama za ukhalifa wa Umar radhiallahu anhu, alimwendea Umar. Yule bwana alikwenda kwa Saidina Umar kwenda kumshtakia, anasema mke wake kila mara anamfokea fokea, akifanya hivyo mke kamfokea. Bwana akatoka kwake huyo mpaka kwa khalifa Amirul Mu'minin zama zake hizo. Bahati nzuri anafika kwenye mlango wa khalifa, asikia nyumbani mwa khalifa naye khalifa naye anafokewa. Yule kenda kule kutoa mashtaka, afika kwa aliyempelekea mashtaka naye afokewa mundani. Asema huyu kiongozi mwenyewe yumo au hayumo humo? Akakaa ibidi sasa ashangae kwanza. Hebu ngoje kwanza. Kakaa muda akaona hapa ingiliki hapa. Yale yale nikiambiwa mimi nyumbani na hapa kwa khalifa ndio yale yale, narudi zangu. Yule bwana hakupiga hodi. Sasa bahati nzuri anaondoka, khalifa anatoka nje. Unajua mtu akija hapa mlangoni hapa, kaja kama hivi, bahati nzuri hakuingia ndani, lakini akirudi ukifungua mlango utamwona ukatokea hapa huyu.
Basi bahati nzuri khalifa anakuja, anatoka nje, amkuta yule bwana katokea kwake, akamuita, bwana tafadhali njoo, njoo bwana, njoo. Njoo bwana. Ehe, naona kama umetokea kwangu. Sema ni kweli bwana, mimi nimekuja hapa, jiitu ilaika tashtaki khuluqa zawjati, nimekujilia wewe kushtakia tabia mbaya za mke wangu. Mke wangu anifokea, sina raha saa nyingine, lakini nilipofika hapa nikakuta yale ambayo nafanyiwa mimi kule kwangu ndio na wewe unafanyiwa, na wewe ndiye amiri almu'minina. Sasa nikaona haina haja kwenda kutoa mashtaka, mimi nirudi tu tukapumzike sasa. Sasa bahati nzuri amiri akamwambia, ndugu yangu bwana, ana ahtamilha, mimi navumilia. Kwa nini navumilia? Kwa sababu yeye ndio mpikaji wa chakula changu. Khabazatul li khubzi, ni mpikaji wa mkate wangu, wa mkate wa mayai naokula anautayarisha yeye. Mimi naleta mayai tu hapa mazima mazima, lakini yeye ndiye anayeandaa mapochopocho. Ghasalatul lithiyabi, ndiye anayenifulia nguo zangu. Mimi navaa makanzu yakichafuka nachomeka tu, yeye ndio anafua. Na hayo hayakuwa ni haki yake kunifanyia mimi hayo. Ilikuwa mimi nimtafutie mtu boy hapa akae special kufanya mambo hayo. Sasa mimi mwenzako navumilia, na wewe nakupa usia, na wewe vumilia. Sasa natumia fursa hii ndugu mtangazaji kuwaomba kina baba wawe wavumilivu. Mara nyingine kina mama nao wanateleza, chakula bahati mbaya hakikutiwa chumvi, chakula bahati mbaya chumvi imezidi, chakula bahati mbaya chai haina changawizi, ikawa ni dili na ngumi tayari ndani ya mwezi wa Ramadhani mtukufu maskini. Hilo halifai. Wawe wavumilivu kina baba, kuonea imani huruma kina mama, na kwamba haya wanaoyafanya wanafanya na kutarajia kupata thawabu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wito wangu kwa kina mama, muelewe kwamba tunashirikiana katika ibada zote ambazo amezifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Iko hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha istayqadha ar-rajul, atakapoamka mtu usiku mwingi ule, wa aiqadha ahla, halafu akamwamsha mkewe, wasalla rak'ataini, wakasali rakaa mbili tu za sunna. Kaamka usiku saa 8 huko, akamwambia mke wangu, amka, amka tuswali, amka tuswali kwa. Na mke naye akaamka, wakaswali wote pamoja. Hawa wote wawili hawa, kutiba minadh-dhakirina Allaha wadh-dhakirati, wataandikwa katika watu wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Huyu mwanamume ataandikwa katika daftari la wanaume na huyu mwanamke ataandikwa katika daftari la wanawake. Kwa hiyo unakuta ibada hizi ni mushtarak baina rijali wan nisa, hasa ibada za fardhi, ila kama kuna sababu ya mwanamama inayomweka kizuizini kwamba leo anatakiwa asifunge, hayo ni masala mengine sasa. Lakini tukifunga sote sawa sawa, tukijiepusha na yale ambayo Allah ameyakataza, labda niyataje tu kwa ufupi kidogo. Khamsun yufattirna saim, mambo matano yanamfunguza aliyefunga, na tutahadhari sana na haya. Mwezi unakuja, tuwe makini sana na mambo matano haya. Kwanza, alkadhib, urongo. Waangalie sana wafanya biashara, hasa kipindi cha mihogo hii na maharage. Zakatangazia maharage jiji moja tu haya, kumbe utapika majiji 11 ndio maharage yameiva. Mihogo imekuwa kama miwa, ikitoa kwenye sahani ya ruka. Sasa waangalie sana alkadhib, urongo. La pili, annamima, kufitini. Fitna, fitna, kutoka hapa peleka fitna kwa huyu, peleka fitna kwa huyu, kumfitinisha mwenzako. Tatu, alghiba, kusengenya. Kwenda kukaa kwenye maskani, tupunguze maskani kipindi cha Ramadhani. Tumtake sana Mwenyezi Mungu istighfar, kwa sababu kuna ofa alistighfar katika Ramadhani. Wewe unaambiwa tunaumu saimi ibada, usingizi wa aliyelala ni ibada ndani ya Ramadhani. Kachoka mtu kalala, aandikiwa thawabu. Wasamtuhu tasbihun, kile kinyamazo chake ni tasbihi. Haya anatuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kule alkadhib, urongo, walghiba na wanamima na kufitini, walghiba na kusengenya, Halafu la nne, an-nadharu bishahawa, kutazama kwa matamaniwa. Na ndio hapo tumefeli wanaume wengi sana. Kumwangalia mtu kwa matamaniwa ni kosa katika Ramadhani. Ramadhani yako umeifungua. Walyaminul kadhib, na yamini ya urongo. Waapa kumbe sio kweli. Waapia hilo jambo naliapia kumbe sio kweli, ni kinyume chake. Sasa tupunguze kwanza katika vijiwe, tushughulike sana na Qur'ani ndani ya Ramadhani, tushughulike sana kumtaka istighfari Mwenyezi Mungu, tushughulike sana na kuhudhuria vikao vya darasa katika Ramadhani. Kuna faida kubwa sana zinazopatikana katika kuhudhuria vikao vya darasa katika mwezi wa Ramadhani. Kaabul Ahbar anasema lau anna thawaba majlis alilmi bada, lau zingalikuwa thawabu za kikao cha darasa zinaonyeshwa zinadhihiri, basi kila mwenye shughuli zake angaliziwacha akahudhuria katika kikao cha darasa. Nizidi kuwahimiza hasa kina mama, muwe wastahamilivu, muwe na maneno mazuri hata katika mwezi wa Ramadhani, na kina baba vile vile tuwasaidie kina mama hasa katika mwezi wa Ramadhani. Ikiwezekana mpange programu hasa bana, Ramadhani hii inaanza, mke wangu, kila ifikapo saa 8 tuamke, tumtake istighfar Mwenyezi Mungu, tusali raka mbili, tumlilie Mwenyezi Mungu tuliyokosa, tuliyofanya makosa ndani ya mwaka mzima uliopita. Hapo tutafikia katika malengo yale aliyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun, ili nyinyi mpate kuwa wacha Mungu. Kama kuna chochote, ndugu mtangazaji, ni kuombea dua mashekhe zetu wote ambao wametufikisha hapa. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, na sisi tunaitwa mashekhe. Sheikh Muhammad Ayub ghafarallahu lah, ambaye ndiye sababu kuu ya sisi kufikia malengo haya kupitia kwa mwalimu wetu, ustadhi wa murabbi, mwalimu wangu na mlezi wangu Sheikh Rashid ibn Abi Bakar Al-Burhan. Yeye ndiye itisali yetu kubwa na Sheikh Muhammad Ayub, na pia na kaka yake Sheikh Muhammad ibn Abi Bakar, ambaye hasa baadhi ya vitabu katutaka yeye njooni niwaanzishe kitabu fulani. Nakumbuka Riyadhus Salihin tumeanza kwake sisi Sheikh Muhammad ibn Abi Bakar Al-Burhan. Hawa wote ni mashekhe zetu na mashekhe wengine wote wa mkoa wa Tanga. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi ajalie makaburi yao kuwa riyadh min riyadhil janna, wale asiyafanye makaburi yao kuwa hufratun min hufarin nar. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuzidisie kupitia ilmu zao na baraka zao tuweze kuongoka, nasi tulisukume ile jahazi mpaka mwisho wa nyumuri zetu. Ya Rabbi, tunakuomba tukhufirie madhambi yetu sisi na wazee wetu na watoto wetu na wake zetu. Ya Rabbi, tunakuomba utupe mwisho mwema, mwisho ambao umefungamana na kalima ya la ilaha illa Allah. Na mwisho, mimi ninayesema hapa ni Imam msikiti mkuu wa Mafia, naitwa Ali Mwabaku Ali. Kwa uzawa ni mzaliwa wa kijiji cha Chongoleani. Nimesomea Tamta na nipo hapa Mafia muda mrefu sana. Wassalamu alaikum wala afwa minkum.